Nimeona Waislamu marafiki zetu kwa muda mwingi wamekuwa wakitukashifu Wakristo, wanasema kwamba vitabu ambavyo tunavisoma hivyo vitabu kwamba wengine wanasema si vyao, wengine wanasema tumetunga vitabu Wakristo, lakini nimekuwa nikishangaa kwa sababu vitabu hivi tunaenda madukani, maduka ya Waislamu na tunavinunua kule. Sasa sijaelewa kwamba sisi tunaandika vitabu alafu tunaviweka kwa maduka ya Waislamu, alafu tena tunaenda sisi ambao tumeandika tunanunua vile vitabu kwa maduka ya Waislamu, alafu tena tunavisoma ili kuchafua Uislamu. Hilo jambo bado sijalielewa vizuri kwa akili ya Muislamu vile anavyozungumza. Yaani tuandike vitabu tupeleke kwa maduka ya Waislamu, tununue kwa maduka ya Waislamu, tuje tufundishe navyo. Hiyo kitu akijaingia, maana vitabu hivi sisi Wakristo hatuviandiki. Kuna kitabu kama hiki kinaitwa Muntakhabu Hadith. Muntakhabu Hadith ni kitabu ambacho kimeandikwa na Waislamu na ni kitabu ambacho kinauzwa kwa maduka kama hiki nimekinunua pale Mwembe Tayari, duka linaitwa Adam Traders, ndio nimenunua hiki kitabu eh. Kitabu kinaitwa Muntakhabu Hadith, na si Wakristo ambao tumekiandika hiki kitabu, hapana. Kitabu ambacho kimeandikwa kwanza, ukiangalia hapa kinasema imekusanywa na Hadhrat Muhammad Yusuf Qaradawi rahmatullahi alayhi, na kinafanyika na Al-Huda Publications, ndio wanachapisha kitabu hiki cha Muntakhabu Hadithi, kitabu hiki cha Uislamu. Lakini sasa sikiza, mfano kuna jambo ambalo nalisoma hapa, na nimesoma nikacheka na nikaona wacha nisicheke peke yangu, pia nilete kwako Mkristo mwenzangu usikie, unisaidie kucheka na zaidi ya mno uwahurumie Waislamu, kwa sababu wale ni watu imefika kipindi cha kuwahurumia tu, entirely kuwahurumia kwa vitu ambavyo wanafundishwa. Na unajua, unapoona watu wanapiga kelele, Waislamu wanapiga kelele hapa nje, ni wale ambao hawajui Uislamu ni nini, umeanzia wapi. Wao wanajua tu kwenda kusujudu, asemekana amepiga rakaa mbili, rakaa tatu, ye ni bingwa, ako na sijida kubwa hapa, lakini Uislamu haujui kabisa. Na ninarudia hili, niliwahi lizungumza zamani na acha nilirudie. Rafiki yangu unayenisikiliza, Uislamu haumo kwenye Qur'ani, usidanganywe. Uislamu haujafichwa kwenye Qur'ani, hapana. Uislamu umefichwa katika vitabu vya hadithi, na ndio sababu unaona Qur'ani wanapeana tu, ukipata mahali wanapeana, wanapeana peana, lakini hadithi hutasikia wakisema tu wamekuja kupeana kudistribute hadithi, hutasikia kitu kama hiyo. Kwa nini? Wanajua watakapo distribute hadithi, vitabu vya Uislamu, mafundisho ya Uislamu, watu wengi watafahamu, na wakishafahamu hawatojiunga na dini ya Kiislamu. Mimi hivi huwa nashangaa nikiona watu wametoka kanisani, wameacha Ukristo haraka haraka hivi tu wamekuwa Waislamu, alafu unaona tena kidogo wameanza ati wanafundisha Uislamu. Na wafundishi, wanafundisha Qur'ani. Hawajui Uislamu ni nini. Jamani, Uislamu umefichwa katika vitabu, na ndio sababu unaona mashehe na walimu wa Kiislamu, najua mnafuatilia, mnaangalia, wanakuwa haraka kukashifu wakati wa Kristo tunaposoma hadithi kufungua watu macho, wanaumwa sana, maana sasa watu wanaanza kufahamu. Mfano, kitu nimesoma katika kitabu hiki kinaitwa Muntakhabu Hadithi. Nenda Mwembe Tayari, enda Isili, utapata vitabu. Kama uko Tanzania, nenda pale Dar es Salaam utavipata, Mwanza, Tanga utapata vitabu hivi. Katika ukurasa wa 775, 775, ukurasa wa 775 katika kitabu kinaitwa Muntakhabu Hadithi. Nataka nisome kitu hapa cha kuchekesha kweli kabisa, ni comedy ya kuchekesha kabisa, alafu utajibu kwenye comment, tutazidi kufundishana pale. Katika ukurasa wa 775 katika hadithi hapo ni ya pili, imetoka katika Bukhari, imepokelewa na Sahl bin Saad radhiallahu anhu, amesema hivi. Sikiza maneno ya Mtume Muhammadi, amesema, amesimulia kuwa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amesema. Sikiliza maneno ya Mtume Muhammad, Inasemekana mtume wa Allah kalime, sijui khataman nabiyin. Sikia ati Mtume Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema. Sikiza Muislamu na yule ambaye ni Mkristo unafikiria kusilimu, sikiza vile mtume anasema. Mtume amesema, yule atakayenipa dhamana ya kile kilichopo baina ya midomo yake na kile hapo sasa, nukta hiyo, na kile kiliopo baina ya miguu yake nitampa dhamana ya janna. Sijui kama umesikia hiyo, naomba nirudie. Sahal bin Saad radhiallahu anhu amesimulia kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema. Kwa hiyo yule anayesema ni mtume, usije ukadanganywa ni Allah. Hapa hakuna cha Allah, hapa ni mtume ndiye anasema. Yule atakayenipa dhamana ya kile kilichopo baina ya midomo yake, hiyo ndio sijui ni nini chopo baina ya midomo yake na kile kilichopo baina ya miguu yake, jamani, tuvute hiyo, nitampa dhamana ya janna. Kwa hivyo ukimpa Mtume Muhammad kile kilichopo baina ya midomo yako na kile kilichopo baina ya miguu yako, atakupa janna. Muislamu, fikiria, hata kama ni kudanganywa, kuna vitu vingine lazima utumie tu akili na kuangalia. Sasa hiki anachokuambia umpe kilichopo baina ya midomo yako na kile kilichopo baina ya miguu yako ili akupe Jannatul Firdaus ni kitu gani?